Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika habari, katika dondoo za magazeti, ambapo kubwa katika gazeti la Daily News ni kuhusiana na waagizaji wasema kuna mafuta ya kutosha. Pia jaji mkuu afurahishwa na uteuzi wa majaji wa mahakama kuu, na Lipumba kimya kuhusiana na uteuzi wa mgombea urais kupitia Ukawa. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Daily News, tugeukie Uhuru ambalo linaandika CUF kwa fukuta, wafuasi wamzuia Profesa Lipumba asijiuzulu, wavamia mkutano wake, wazee wa nusuru hatma ya Ukawa gizani, viongozi nje ya panda wampinga Lowassa kugombea Ukawa. Uchunguzi majaji wa escrow umekamilika, linaandika Uhuru. Waziri awakabidhi maofisa wake TAKUKURU. Ni Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Majira lenyewe linaandika vigogo wingu zito CUF, Profesa Lipumba aibua taharuki, hofu ya tanda kwa wanachama, kutana na wazee faraga, airisha kuzungumza na wanahabari. Naibu katibu mkuu Sakaya asema hajui kinachoendelea kwa bosi wake. Vigogo 11 TanTrade wapandishwa kizimbani, laandika Majira. Majaliwa ya Yona Mramba mwezi ujao. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe kwa upande wake linaandika Lipumba alivyovamiwa, siri nzito, uvamizi, uporaji silaha polisi, linaandika Nipashe. Rushwa tupu CCM majimboni visiwani Zanzibar, ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani Spoti Starehe linaandika Yanga yaleta kifaa balaa, Simba yapiga bonge la surprise, Mkameruni aitia hofu Yanga. Hilo ni gazeti la Spoti Starehe. Tugeukie kurasa za michezo na burudani. Nipashe linaandika Mayweather kumvaa Beto, Yanga ya mnasa kiungo nduguye Donald Ngoma. Majira kwa upande wake linaandika Simba amaliza ziara Zenji kutua Dar leo. Uhuru beki Togo atua Yanga. Na Daily News Olise kocha wa timu ya taifa ya Nigeria aionya Stars.